Kwa sababu mwanzo nilikuwa sijui kwamba hizi tiketi tutapata wapi, lakini mpaka leo nishapata jibu. Mtazamo kwanza umekaa vizuri kwamba tushaelekea katika tiketi, lakini kuna watu watano tu ndio waliokosa passport, ndio hapo tunahangaika ili siku mbili hizi wakamilishe tupate kuendelea na safari, na safari yetu inaanza Alhamis. Msafara kwa wote wachezaji mpaka viongozi tunatarajia kuondoka watu 23. Kiufupi siwezi kusema ni nani na nani, lakini kwa sasa hivi tunaona aliyojitolea sana mpaka tumefika hapa, ikiwepo ni mbunge na upande wa ZFF katibu katusapoti sana kwa kwenda kutuombea na mpaka tumefika hapa. Ushirikiano wetu unani kutoka kwenye ZFF ni kwenda kutusaidia katika mambo mengine katika yani kwenye udhamini tuseme katika timu kupata kusafiri. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu hilo jambo limefanikiwa, akiwepo na mbunge wetu Pondeza akiwa ameingia katika hiyo timu. Shirikisho mpaka sasa hivi natoka tulivyoanza mwanzo tunaenda nao vizuri, na mpaka sasa hivi tulivyofikia hii hatua tupo pamoja, sababu siwezi kweli kumtoa thamani katibu wa ZFF akiwepo na rais wake, sababu bila wao nadhani hili swala tusingefanikiwa. Japokuwa hili swala linatakiwa na serikali iingie, lakini kwa kwenda kushiriki klabu bingwa ni lazima ijitolee. Muda uliobaki na muda uliobaki si mwingi, ni siku mbili tu. Sisi tulikuwa tunaomba Wazanzibari wapate kutusapoti, kwa sababu sisi hatuendi kushiriki kama wanavyofikiria wao, sisi tunaenda kushindana.
Tunajiandaa katika mashindano ya klabu bingwa, lakini pasa maandalizi yapo vizuri kiasi fulani kutokana na mazingira ya nchi yetu hayako vibaya, niseme lugha hiyo, sababu hatuna utamaduni wa kutumia pesa nyingi kuwekeza katika mpira. Utamaduni wetu ni changa changa kilichokuwepo, ili mradi tuendelee safari, na hicho kishakaa sawa. Viongozi wanafuatilia katika masuala ya udhamini, mpaka vitu vyote vimekaa sawa. Mimi nitagusa kwenye timu kimaandalizi, mpaka sasa hivi timu iko vizuri. Tumecheza friendly mechi 4, lakini ndio safari zenyewe ziko hapo kwa hapo. Lakini unajua changamoto za kwetu kuhusu timu wasichana, lakini tunapambana nazo, na mpaka sasa hivi tuko sawa, tuko tayari kusafiri, tuko tayari kwenda kuwakilisha nchi na tuko tayari kwenda kupambana kupata matokeo. Mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wote wako sawa na wote wapo katika malengo ya safari. Tuna nafasi 20, naamini waliokuwa sawa 20 tutaweza kuondoka nao kuweza kwenda kutuwakilisha na kuipambania nchi yetu na kutangaza jina la Zanzibar katika soka la wanawake.
Mwanzo tulijisikia vibaya kama wachezaji kwa ujumla, kwa sababu tumepambana na kuna kitu tulikuwa tunakitafuta ili tukakionyeshe, ila kwa sasa kwa leo tulivyopata taarifa kwamba tayari tumekubaliwa kwenda kucheza kushiriki mashindano ya klabu bingwa tunaenda nchini Ethiopia. Tuna wachezaji, tuna morali sana, kwa hiyo tumejisikia faraja kubwa sana. Cha kwanza, mashindano yapo mbali, Ethiopia sio karibu. Kwa hiyo nahisi labda wadhamini pia tulikuwa hatuna, yani sapota kubwa, labda pesa au ya usafiri nini kukidhi mahitaji yetu ilikuwa hamna, ila kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshapata wadhamini na wametusaidia, kwa hiyo wametupa sapoti ya kwenda kuwakilisha nchi. Na changamoto zipo nyingi tu, hususan kwa soka letu la Zanzibar, tofauti na bara kidogo. Kwa hiyo kwanza hatuna sapoti. Cha pili, yani watoto wa kike sisi tukicheza mpira ni kwa kujitolea, sio kama wavulana wanapewa posho labda wanapewa pesa mwisho wa mwezi. Hapana, sisi tunacheza kwa kujitolea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadhamini wajitokeze na taasisi zile zenye timu za vikosi zijitokeze, zianzishe timu za upande wa jinsia ya kike ili tuweze kuonyesha vipaji vyetu na sisi tukafanya maisha kupitia soka. Yeah, fursa zitafunguka zaidi kwa sababu mfano kama sasa hivi tukienda kwenye mashindano tunaenda kupambana, cha kwanza tunapambania timu na kingine unajipambania mwenyewe. Kwa hiyo ukienda kupambania timu na kujipambania, ukipambania timu unaonekana, na ukishaonekana tayari umeshajiuza. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana.
kwetu sisi wachezaji, hususani kwa watoto wa kike.
Sisi tunawaahidi Wazanzibari kuwa tunaenda kupambana kwenye mashindano ya klabu bingwa na sio kwenda kushiriki. Na pia nilikuwa nawaomba muwe na imani na sisi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi hawana imani na sisi, wanajua kwamba tunaenda tu kushiriki, ila nawaaminisha kuwa tunaenda kupambana na sio kushiriki. Mimi nacheza striker, nacheza winga, na hii ni mara yangu ya 4 kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Vipo vingi sana, kama mara ya kwanza timu za kike zilikuwa chini sana, zilikuwa hazipewi support, ila siku zinavyozidi kwenda naona kwamba watu wanaanza kuamini soka la wanawake, wanajitokeza baadhi ya wadhamini kama timu za huko kwa wenzetu huko. Kwa sasa hivi tulikuwa tunaomba wadhamini wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sisi ni wanawake, kuna baadhi ya vitu tunahitajika kuvipata ili tuzidi kuwa na umorali. Kama vile naweza nikatolea mfano, mpaka sasa kuna baadhi ya wachezaji hawana viatu, jezi. Tulikuwa tunaomba hivyo vitu tujitokeze. Kwa Mama Samia Suluhu Hassan na Rais Mwinyi, tunawaahidi tunaenda kupambana kwenda kuitetea timu na hatuendi kushiriki. Tutaenda kuonyesha utofauti katika timu yetu ya Zanzibar.